Karibu nyumbani mwa Mwokozi aliye hai, Yesu Kristo. Haleluya. Muujiza wa siku ya mwisho. Muujiza wa siku ya mwisho. Muujiza wa siku ya mwisho. Nazungumzia jambo hilo. Muujiza wa siku ya mwisho. Haleluya. Muujiza wa siku ya mwisho. Natamani sana unielewe ili uweze kufanikiwa. Haleluya. Muujiza wa siku ya mwisho. Nikizungumzia siku ya mwisho, sina maana ya kusema siku ambayo Yesu anatuijia, hapana. Sizungumzii siku hiyo. Siku ya mwisho nayozungumzia, nisikilize kwa makini, utanielewa. Usijiwazisha kwamba ni siku ya kufa kwa mtu au ni siku ya Yesu kuja. Sipo huko, ila nenda na mimi utaelewa. Muujiza wa siku ya mwisho. Amen. Muujiza wa siku ya mwisho. Haleluya. Ninapozungumzia muujiza wa siku ya mwisho, ninazungumzia kwa maana wakati ile siku unachoka, wakati ile siku mtu anakata tamaa, wakati ile siku unaona ya kwamba siwezi tena, wakati ile siku unaona ya kwamba siwezi kusogea, Bwana ndipo anapofanya muujiza katika siku hiyo. Wakati siku unaona ya kwamba ni vigumu kusogea, wakati siku akili ya mtu inafika mwisho, wakati siku kufafanua kwako kunaishia katikati au kunaishia mwisho, wakati siku wewe unahangaika, wakati wa siku unasema yatosha, kama nikufa nife, ndipo Bwana anaposimama kwa ajili ya muujiza wake. Haleluya. Yawezekana sio mwisho wa siku tu, yawezekana ni mwisho wa dakika fulani, yawezekana ni mwisho wa siku fulani, yawezekana ni mwisho wa saa fulani, yawezekana ni mwisho wa sekunde wa dakika fulani. Lakini wakati huo mtu anachoka, wakati huo mtu anakata tamaa, ndipo Bwana anapoweka muujiza katika siku hiyo ya mwisho. Nami nasema siku ya leo ni ya mwisho katika mwaka wa 2019, na ikawa ya muujiza kwako kwa jina la Yesu. Hii ndio siku ya mwisho ninayozungumzia. Siku ya leo ni siku ya mwisho. Kwa hiyo muujiza wa siku ya mwisho, kwa maana hiyo utaondoka hapa ukiwa si mtupu ndani yako, utaondoka na muujiza kwa jina la Yesu. Hii ni siku ya muujiza kwako, muujiza wa siku ya mwisho. Wale waliosema ya kwamba siku ya mwisho ya mwaka magonjwa ya kuvaa uingie nayo 2020. Wale waliosema ya kwamba siku ya mwisho ya mwezi taabu zimbebe mtu fulani, zimwingie mtu fulani, Bwana leo anatengua, anasema ile ile siku ya mwisho na aliigeuza kuwa muujiza kwa yule alisikiaye kwa jina la Yesu. Ile ile siku ya mwisho naifanya kuwa ya muujiza kwenye maisha ya mtu. Ile ile siku ya mwisho na mwezi wa mwisho na ufanya kuwa ni mwisho wa matatizo yake, nafanya kuwa ni mwisho wa shida yake. Na sijui kama naongea na watu hapa wenye macho na wenye masikio, naifanya kuwa ni siku ya mwisho katika taabu aliyo nayo. Huo ndio mwisho inaozungumzia siku ya leo. Haleluya. Pale mwisho wa program fulani, mwisho wa tafakari fulani, mwisho wa utendaji fulani, huo mwisho wa utendaji wako ndipo Bwana anapodhihirisha muujiza katika siku hiyo. Nami nakwambia siku ya leo, kama kuna kitu umesema ni mwisho, ya kwamba nimetaabika sana, nami nasema ni mwisho wa mateso hayo kwa jina la Yesu. Ni mwisho wa taabu hizo kwa jina la Yesu. Waliosema utakufa watakufa wao, waliosema utaangamia wataangamia wao, waliochimba mashimo kwa ajili yako wadumbukie wao, walioandaa makaburi wakazikwe wao. Lakini hii ni siku ya mwisho wa muujiza ndani yako kwa jina la Yesu. Lazima uvuke leo. Damu ya Yesu ipo kwa ajili ya ukombozi. Tunahama kwenye shida, tunaingia kwenye raha. Tunahama kwenye laana, tunaingia kwenye baraka. Kwani nani anazuia? Kwani nani anapinga? Kishetani hakina uwezo wa kupinga siku hii ya leo, wala yeyote aliye mchawi hana uwezo wa kupinga. Anasema hayupo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninaongea Shinyanga isikie. Muujiza wa siku ya mwisho ni leo, ni leo. Haleluya, haleluya. Yawezekana siku ya Wewe unasema sikukuu, lakini wao wanasema ni siku ya mwisho ya amani yako. Yawezekana wao wanasema leo ni sikukuu naingia mwaka mpya, wao wanasema leo ni siku ya magonjwa kwako. Lakini Bwana anasema ya kwamba naliliachilia neno langu vinywani mwa manabii na wakatabiri katikati ya makutano. Kwa wao watakaosikia neno hili wataishi milele kwa jina la Yesu. Hakuna atakayezuia mafanikio yako, hakuna atakayepinga maisha yako, na hakuna atakayeweka beri ya mbele ya kwamba usiendelee. Ninasema leo ni siku ya muujiza kwako. Unachukua tiketi ya kuingia mwaka leo, unachukua tiketi ya mafanikio yako leo, unachukua tiketi ya amani yako leo, unachukua tiketi ya mume, ya mke, ya mtoto leo, unachukua tiketi ya masomo leo, unachukua tiketi ya maisha mapya leo. Na wanaokata tiketi ni malaika wa Bwana aliye hai. Wako wanakata tiketi leo. Hizo tiketi zina muhuri wa damu ya Yesu. Hakuna atakayeweka giza ndani yake. Ninasema tiketi hizo ziwe alama kwenye moyo wako, ziwe muujiza kwenye moyo wako. Walioandaa tiketi ya laana watalaaniwa wao. Walioandaa tiketi ya magonjwa watagonjoka wao. Walioandaa tiketi ya kwamba utakufa kabla wakati wako watakufa wao. Waliosema kuna tiketi ya kensa watapata wao. Waliosema kuna tiketi ya huzuni wapate wao. Ni wao, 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 wao. Wewe uko huru kwa damu ya Yesu. Sema amen. Haleluya. Wakati wa sikukuu ya Wayahudi, Yesu yupo pale anaangalia ile sikukuu. Biblia inasema wakati wa siku ya mwisho, yawezekana ilikuwa ni ya mwezi, ya mwaka au ya wiki, lakini ni ya mwisho. Kuna sikukuu pale. Biblia inasema mikate isiyochachwa. Wako pale Wayahudi, lakini Yesu alipofika akasema, ndiyo leo ni siku ya mwisho kwenu, lakini mimi naona siku hii ni sikukuu, lakini kuna wapo wenye kiu, kuna wapo wenye shida. Tunashangilia lakini tunaingia na mizigo. Bwana akasema, na kila mwenye kiu aje kwangu anywe. Ninaona kabisa sikukuu hii sio shida. Shida ni kwamba watu wanabebeshwa hii siku ya leo kuwa na mizigo milele. Bwana anawaambia mwenye kiu na aje anywe, maana mwenye haja na aje apone kwa jina la Yesu. Mwenye uhitaji ndani yake na aje apokee. Nami nakwambia wanaosema mwisho wa kufanikiwa kwako, Bwana anasema katika siku hiyo hiyo ya mwisho, Bwana anasema ninaanzisha kurasa mpya wa maisha ya mtu huyu, ninaanzisha maisha mapya ya mtu huyu. Katika mwisho wa mwaka wewe uingie na muujiza kwa jina la Yesu. Katika mwanzo wa mwaka wewe uanze na muujiza kwa jina la Yesu. Waliosema utaanza kwa magonjwa, ninatengua leo, ninatengua, ninatengua, ninatengua kwa jina la Yesu. Na ninapindua meza zao, ninapindua mikutano yao. Ni mchawi gani anayesimama mbele yako na akawa na nguvu? Hayupo. Haleluya. Ni mchawi gani? Hayupo. Haleluya. Amen. Muujiza wa siku ya mwisho. Mungu anasubiri wakati mtu amechoka. Unasema siku ya leo nimechoka. Hiyo ni siku ya mwisho kwenye kutafakari kwako. Ni siku ya mwisho kwenye kuwaza kwako. Bwana anasema ngoja nikuletee muujiza katika siku hiyo hiyo ya mwisho kwako. Unaiona ya kwamba nimechoka, wacha nifanye leo. Yawezekana kuna taabu nyingi umeanza nazo Januari mpaka leo, lakini Bwana anakwambia mwisho wa hayo waja na sasa upo, na leo watu hao watavuka kwa jina la Yesu. Wewe uliyekuwa na njaa, Bwana anakwenda kukupa shibe leo. Wewe uliyekuwa na taabu, Bwana anakwenda kukupa raha leo. Bwana anakwenda kukupa pumziko leo. Nami nazungumza na watu ambao mioyo yao ina haja ndani yao, mioyo yao inatamani kuvuka, mioyo yao inataka kupokea. Nazungumza na watu hao kwa jina la Yesu. Sizungumzi na mtu ambaye hana haja ya kuvuka. Wewe ulifai kabisa, lakini yule anayetaka kutawala, nazungumza naye dakika hii, naongea naye dakika hii, na ninatabiri maisha marefu juu ya maisha yake mtu huyo. Ninatabiri kufanikiwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Wachawi wamekaa njia panda, wamekaa makaburini, wamekaa mahala pa giza nene, Wamekaa kwenye mashimo. Yawezekana pia uliwatembelea waganga, wamekuloga wenyewe, na wewe umejiloga binafsi kwa kuwaendea waganga hao. Hivyo vipunga pepo, vibashiri, vyaguzi, vya kipepo, wale wote ambao watumika kwa kutumia mapepo, hakuna dawa, hawana dawa hata siku moja. Haleluya! Hakuna asiyejua mganga. Nani ajui tulishakwenda? Ninasema hivi na waganga wa Shinyanga wasikie, waganga hawana uwezo. Waganga wa kichawi hawana nini? Ni heri ukamwendea daktari hospitalini atakushauri, sio mganga kienyeji. Haleluya! Ni heri ukanywa Panadol kwa sababu sio dhambi kuliko kumwendea mganga ukanywa mizizi. Haleluya! Naongea na mtu, nikutie moyo daktari, nesi, nikutie moyo ambao una future udaktari, haina shida, wewe soma tu. Haleluya! Lakini wachawi hatuwahitaji, sio mahala pao. Waganga wa mashetani sio mahala pao. Ikiwa umetabika na shida nyingi, nikwambie mwisho leo, leo, leo ni mwisho. Leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Leo ni mwisho. Haleluya! Hebu sema kwa jina la Yesu, leo ni mwisho wa taabu zangu, wa magonjwa ya nyumbani mwangu, wa shida za nyumbani mwangu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna muujiza wa wakati umechoka. Yesu anasubiri watu wamezika. Wamemzika mtu mmoja anaitwa Lazaro. Wamemzika mpaka wamekula na ile tatu, sijui mnaita tatu. Watu wameshakula, sijui mnakulaga, mimi sijui. Si uzuriaji mimi kwenye matatu kwa alama 40, uwezo ukaniona. Haleluya. Unioni, wewe nialike uone kama nakuja. Sipo kwenye hayo maagano. Haleluya. Bora ukae ukahesabu moja moja mbili tatu ukalala. Haleluya. Ukishamfukia mtu hapa, achana naye, bwana wewe nenda salama. Sisi tutapaa zetu kama tutapaa inshallah. Yeye unaachana naye. Haleluya. Haleluya. Amen. Yesu akasubiri watu wamechoka, wamelia, wamefuta, wamepaka, wamekauka. Siku ya nne, huu mwili umeoza, kaburini hakuna kitu tena pale. Watu wanasambaa, wageni wanaondoka. Yesu ndo anasogea. Anasubiri siku watu wamechoka kabisa, hawajui lili hili wala lile, kwamba huyu mtu ataamka. Wamechoka, wamekata tamaa, wanasema Lazaro ametutoka basi. Yesu ndo anatokea pale. Lazaro njoo! Akafufuka kwa jina la Yesu. Kwani nani aliyeamini jambo hilo? Watu walikaa midomo wazi hawakuamini kabisa kwamba hivi Lazaro inawezekanaje? Siku nne unajua mwili wa mwanadamu umeshanuka. Haleluya. Ili ardhi limefanyaje? Harufu mbaya, chafu. Unashindwa kumwambia Bwana ni pae, unakufa kufa tu. Haleluya. Mwambie Bwana, nataka ukiona kwamba nimetosha hapa, ninyanyue zangu naweka na nne huyo na siwaagi. Haleluya. Amen. Kufa kufa nini? Amen. Potea basi, hataki muujiza, hatukuoni. Umeenda kwa Bwana wako mbinguni, mahala palipo pa juu. Haleluya. Wakati watu wameshindwa kabisa, yawezekana pia wakati wa kushindwa kwako, hiyo siku unashindwa, ndipo Bwana anapoanzisha mpango mpya wa maisha yako. Na siku ya mwisho ya kushindwa kwako ndipo Bwana anapoanzisha ukurasa mwingine. Yawezekana ni mwisho wa wiki, yawezekana ni mwisho wa mwaka, ni mwisho wa dakika, ni mwisho wa saa, lakini mwisho ule wa kuchoka kwako, mwisho ule wa kukata tamaa kwako, ndipo Bwana anaposimama. Nami nasema Bwana leo ananiambia anasimama kwa ajili yenu. Leo ni mwisho wa shida, ni mwisho wa mateso. Anasimama kwa ajili ya nafsi ya mtu hapa, anasimama kwa ajili ya roho ya mtu hapa. Kila mtu anaokolewa na kila mtu anashinda kwa jina la Yesu. Wewe uliyefika hapa leo, futa swala la kufa, futa swala la magonjwa, umeshinda kwa jina la Yesu. Nataka nisikie sauti yako. Haleluya. Sema nimeshinda kwa jina la Yesu. Nimeshinda kwa jina la Yesu.
Hebu tusome maandiko. Nataka nikuonyeshe maandiko uone. Tusome Biblia. Tusome maandiko tu yatakusaidia kuona ni jambo gani ambalo mimi nalizungumzia. Tusome kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 37 hadi wa 38. Yohana Mtakatifu sura ya 7. Fungua tu Biblia yako kuanzia mstari wa 37 hadi mstari wa 38. Biblia inasema hata siku ya nini? Nataka nisikie sauti yako. Hata siku ya nini? Siku ya nini? Anasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya nini? Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Ni siku ya mwisho, lakini ameona kuna shida katika siku hiyo. Yawezekana ilikuwa ni ya mwezi, ya wiki, ya mwaka, lakini yawezekana pia ilikuwa ni siku ya mwisho, aidha labda ya process fulani walikuwa nayo Wayahudi. Lakini katika mwisho ule watu wana kiu. Ninachotafuta hapo uelewe ni kwamba yawezekana kesho ni sikukuu, lakini una kiu. Maana yake nini? Kuna vitu bado unahitaji, haujawa navyo, unaingia umemisi vitu ndani yako. Unaingia mwaka ingali umepelea. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako pokea. Mwambie tena pokea. Anasema aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Ni siku ya mwisho ya sikukuu, watu wanafurahi, lakini Bwana alipofika akasema hapana, mwacheka lakini mnayo kiu ninyi. Maana nini? Mna haja, kuna watu na magonjwa humu, kuna watu wana shida humu. Tusifurahi kwa ajili ya sikukuu. Tumwambie Bwana tujazilize mambo yaliyopunguka ndani yetu, tujaze mambo yaliyo mema ndani yetu. Na watu wengi wanapumbazwa na sikukuu. Tena siku ya hauombi kabisa. Haleluya, ni Bwana he. Unachokiabudu ni hiyo sikukuu, sio Bwana. Tunajikuta kuna vitu hatuna. Kwa nini? Ni sikukuu ndio, lakini Bwana hajaiona sikukuu. Ameziona kiu, ameona mahitaji ya watu. Bwana alipotazama kuiona sikukuu yao, hakuiona mikate yao, hakuviona vipilau vyao, aliziona shida za watu walizo nazo. Na Bwana leo anasema ya kwamba naziona shida za watu, naona masikitiko ya watu, naona huzuni ya watu, na hii siku ya mwisho na ikawa ya mwisho kwa matatizo, ya mwisho kwa kiu ulio nayo, ya kwamba Bwana akakujaze kwa jina la Yesu. Bwana akakujaze kwa jina la Yesu. Kuna watu wanatamani kufika mahala, lakini shetani anazuia. Ameweka mwisho wa kufika pale, ameweka mipaka ya kufika pale. Na Bwana leo anasema ikiwa mliweka mwisho kuanzia Januari mpaka leo Disemba, Bwana anasema nami naweka mwisho wa hayo. Huyu mtu anaingia akiwa na mafanikio ndani yake, anazama katika mwaka akiwa na mafanikio ndani yake, anaingia akiwa hai wala hajafa, anaingia akiwa hana taabu ndani yake, anaingia akiwa na ushindi mnene ndani yake, anaingia akiwa ana afya ndani yake, anaingia akiwa na fedha katika ulimwengu wa kiroho, anaingia akiwa na dhahabu katika ulimwengu wa kiroho. Hakuna kuingia na magonjwa kwa jina la Yesu. Laana tunarudisha kwao, magonjwa tunarudisha kwao, kufungwa tunarudisha kwao, mateso tunarudisha kwao, pamoja na ardhi za shida tunaziapisha kwao. Tunaingia mwaka tukiwa hai kwa jina la Yesu. Kwani ni nani ambaye hasikii? Nimesema tunaingia mwaka tukiwa hai. Haleluya. Walioweka mpaka wa miaka ya hesabu, utaishi miaka 20 mbele, utaishi miaka 5 mbele, 3 mbele. Bwana anasema aliye na neno langu ataishi milele. Aliye na neno langu ataishi milele. Nami nakwambia ukilisikiliza neno hili unalolisikia saa hii, unaishi milele kwa jina la Yesu. Neno hili utaishi milele.
Kwa jina la Yesu, hili neno utaishi milele. Ninasema na mtu, hili neno utaishi milele. Waliosema wewe ni masikini, ninabadilisha na tengua wewe. Wewe ni tajiri kwa jina la Yesu. Wewe ni tajiri kwa damu ya Yesu. Wewe ni wa kufanikiwa kwa damu ya Yesu. Na shetani akuachie upite. Yale yaliyokaa mbele yako, aliyoweka mbele ya pishe, upite na ukafike pale ambapo Bwana anataka kwa jina la Yesu. Haleluya. Maneno haya yakawe utabiri kwenye mwaka 2020. Ikiwa kuna laana ilisimama, ninatengua laana hizo. Maneno walionuizia njia panda makaburini, sehemu yoyote, na nchi ikashuhudia, jua likashuhudia, mwezi nyota, viumbe vingine vya giza, ninatengua leo kwa jina la Yesu. Na hakuna atakayezuia neno hili, ninatengua. Kama nyumbani kwako kuna mtu tasa, mwambie unazaa. Kama kuna mtu hajafanikiwa, mwambie umefanikiwa. Kama kuna mtu hajashinda, mwambie umeshinda. Kama kuna mtu hajamiliki, mwambie umemiliki wewe. Kama kuna mtu hajavuka, mwambie umevuka mto wewe. Kama kuna mtu hajatawala, mwambie anza kutembea kibosi kuanzia leo. Kama kuna mtu ana mawazo, mwambie furahi wewe. Haleluya, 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 haleluya. Hebu inua mkono wako wa kuume, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninavaa vazi la kutawala likae ndani yangu. Ewe mwaka, ewe mwaka 2019, achana na mimi, achana na mimi na shida zako, mema yote yanifuate. Ewe mwaka 2020, uwe na mema kwa ajili yangu. Na kutabiria ewe mwaka, uwe na mema, uwe na afya, uwe na uzima, uwe na utajiri, uwe na cheo, uwe na biashara, uwe na elimu, uwe na kujenga nyumba, uwe na mtaji. Pokea kwa jina la Yesu. Amen. Kama hujawahi kutabiriwa na kutabiria leo, kwa sababu nabii yuko amechemka kwa ajili ya kukuseti ukae sawa, kwa ajili ya kukuweka unyoke sawa. Waliopindisha maisha yako wamelogwa, wamejichanganya. Hebu sema wamejichanganya. Sema tena, sema tena. Haleluya. Wakati niko katika maombi, nasikia Bwana anasema nimekuweka kunyoosha, nami nimekuja kunyoosha kwa jina la Yesu. Nimekuja kunyoosha uzima wako, nakuja kunyoosha afya yako, ninanyosha mapito yako, ninanyosha njia yako. Inanyoka, inanyoka, njia yako inanyoka. Inanyoka, inanyoka, inanyoka. Haleluya, haleluya, haleluya. Inanyoka njia yako. Waliosema hautofika, yeye ni nani? Natengua, unafika. Haleluya. Waliosema tutaona, sasa wewe ndio kawaone wanahangaika. Haleluya, haleluya. Shetani, kishetani, kishetani. Oho, navyoongea nasikia. Ewe joka mdogo. Haleluya, haleluya. Wakati wanasema ni mwisho wa kazi yako, wakati wanasema ni mwisho wa mkataba, Bwana anasema ni mwanzo wa mkataba mpya. Wakati wanasema ni mwisho wa masomo yake, Bwana anasema ni mwanzo wa masomo yake. Huo mwisho ambao wao wameuweka, Bwana ndio anasema ni siku ya mwisho wa muujiza wangu. Yeye kwanza maisha mapya. Wamesema ni mwisho wa mkataba, ni mwisho wa cheo, ni mwisho wa tabu. Lakini leo tunafunga maagano yote, alafu Bwana anatawala. Tunafunga mikosi yote, alafu uwezo unatawala. Tunafunga tabia mbaya zote za giza, alafu Mungu anatawala. Nasema Mungu anatawala, anatawala. Bwana anatawala kwa jina la Yesu. Sema Bwana tawala. Sema Bwana tawala. Haleluya. Hebu shika kifua chako, sema kwa jina la Yesu.
Mikosi yote ya miaka iliyokwisha kupita, ya miaka iliyopita, ya miaka iliyopita, maagano yote ya miaka iliyopita najitenga nanyi. Minyororo yote iliyonifunga najitenga nayo, naikata kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu kaa ndani yangu, kaa ndani yangu. Malaika wa Bwana sogea kwangu kwa jina la Yesu. Uponyaji wa Bwana kaa ndani yangu, maisha mapya, huduma mpya, mafanikio mapya, cheo kipya, masomo mapya, mke mpya, ndoa mpya, mume mpya, mtoto mpya, kizazi kipya, maisha mapya. Haleluya! Oh. Njia iko nyeupe. Wacha tu nikwambie my dear, yani usipofanikiwa mwaka 2020 wewe umelogwa. Usipofanikiwa huo mwaka wewe ni mzembe. Njia nyeupe. Haleluya! Ugumu uliokuwa umewekwa na mashetani wamesarenda. Bwana anasema wamesarenda. Haleluya! Unajua kuna mtu haelewi, kuna mtu haelewi. Hebu soma kitabu cha Isaya sura ya 60. Kuna mtu haelewi. Kuna mtu haelewi hapa. Fungua kitabu cha Isaya. Utaona pale Biblia inasema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, na Bwana amenitia mafuta. Utaona pale. Haleluya. Tusome Isaya na 61. Utaona pale nini anazungumzia Bwana. Kitabu cha Isaya. Isaya. Nataka nikuonyeshe, nisiongee peke yangu ili upate kuona. Tusome kwanza hiyo ya 61, baadaye tutasoma sura ya 60. Anasema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Anasema kuwaangazia mateka. Haleluya. Uhuru wao, kuwatangazia nini? Uhuru wao. Anasema na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa. Soma mstari wa pili uone. Anasema hivi, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, aha, kuwafariji wote waliao. Pointi yangu ni mstari wa pili. Bwana anasema katika mwaka 2020 ni mwaka wangu uliokubaliwa, na walioonewa nitalipa visasi mimi mwenyewe, waliotaabishwa nitasimama mimi mwenyewe. Hebu soma sura ya 60. Anasema inuka wewe, ni wasaa wa kuangaziwa. Inuka wewe, ni saa ya kutangaza ushindi. Hebu tusome sura ya 60 inasema nini? Anasema ondoka, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imefanyaje? Imekuja. Haleluya. Imekuja na utukufu wa Bwana umefanyaje? Umekuzukia. Hii ndio saa yenyewe. Ondoka. Maana ni kwamba hama kwenye shida. Maana ni kwamba kataa mapito. Maana ni kwamba hama kwenye mateso hayo, alafu uondoke. Maana nini? Unahamishwa na kutoka pale ambapo ni pabaya na kuingia sehemu ya utukufu wa Bwana na kuingia sehemu ya ushindi wa Bwana. Nami nasema ondoka uangaze, kwa maana wokovu umekuja. Ondoka uangaze, cheo kinakuja. Ondoka uangaze, afya yako yaja. Ondoka uangaze, maana sheria mpya mafanikio yaja kwako. Ondoka uangaze, maana uponyaji unakujia kwako. Ondoka uangaze, maana mafanikio yanakuja. Haleluya. Haleluya. Naongea na mtu. Haleluya. Mwambie jirani yako elewa. Pokea. Pokea. Elewa na pokea. Haleluya. Ni mwisho. Pointi yangu inasema muujiza wa siku ya mwisho. Walikutabisha sana anzia Januari, lakini leo ni siku ya mwisho. Bwana akupe muujiza katika siku hii ya mwisho kwa jina la Yesu. Haijalishi utauona kwa macho, lakini Bwana uachilie hata rohoni. Utasimama na utadhihirika kwa jina la Yesu. Huo muujiza na usimame leo.
Siku ya mwisho ya mwaka, ni siku ya mwisho ya mwezi, ni siku ya mwisho ya dakika, ya saa, ya habari fulani, ya program fulani. Lakini Bwana anasema ndio mwanzo wa maisha mema, ndio mwanzo wa mafanikio. Bwana akupe muujiza katika siku hii ya mwisho kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen. Unavyosema ni siku ya mwisho ya mwaka, na wao wanasema ni mwisho wa matumaini yako. Na wao wanasema ni mwisho wa kuamini kwako. Na wao wanasema ni mwisho wa mipango yako. Lakini Bwana anasema muujiza katika siku hiyo hiyo. Kwa hiyo shetani na Bwana wako uwanjani, lakini Bwana ni Bwana wa vita, naye alivuna ushindi. Tunashinda katika yeye kwa jina la Yesu. Tunashinda na zaidi ya, tunashinda na zaidi ya, na zaidi ya, kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Haleluya. Wacha nitabiri maisha yako. Nitabiri maisha yako. Unajua kuna maneno yanazungumza katika njia panda, yanazungumza ufukweni, yanazungumza kwenye vilingi vya waganga, yanazungumza ulipopeleka kuku, ndama, kondoo, mbuzi, damu ilipomwagwa kuna maneno pale. Yesu anasema damu ya Habili inanena kulaani, lakini damu yangu yanena mema. Wacha leo tufute maagano ya damu za makafara. Watakayoweka, watakayopangilia yanafutika kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inakausha damu zote za mashetani kwa jina la Yesu. Maneno yaliyotabiriwa gizani. Kuna watabiri wa kipepo wanapiga bao, wanatazama nyakati mbaya, wanasema fulani wamekuvuta kwenye bakuli lina maziwa, umevutwa hapo, si beseni la maji, karai, umevutwa, unaonekana hapo na masikio makubwa kweli kweli, huyu ndiye atakiwa afe, choma hapa. Haleluya. Wanasema mwaka utakapokuwa unaingia na yeye aingie kwenye agano letu. Haleluya. Lakini Bwana amekwisha kuwaona, maana yeye ni mjanja kuliko wao. Amekwisha kuwaona na akasema, enenda ukawaambie watu wangu ya kwamba oh, baya liko limewekwa. Wape tangazo hili ili wawe huru kwa jina la Yesu. Wape tangazo hili ili wajipange kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana akamkuta mtoto Yeremia akamwambia, wewe dogo nisikilize, ni nabii wa mataifa. Yeremia anasema nitawezaje ingali ni mtoto? Anamwambia tulia, usiseme mimi ni, kwa sababu uweza ni wangu, sio wa kitoto. Haleluya. Namaanisha nini? Yawezekana walikuona wewe ni mtoto kwa habari ya umaskini, walikuona wewe ni mdogo kwa habari ya kukosa vitu fulani, kwa habari ya kutokumiliki jambo fulani, lakini Bwana anasema nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ili kujenga na kupanda, alafu kung'oa, kuharibu na kuondosha maagano yote. Nami ninatangaza leo ukawe juu ya mataifa na falme zote za giza na mamlaka zote za giza, ukawe juu ya kuvunja, kuharibu, kuteketeza, kung'oa, ili kupanda. Kwani nani asikii kupanda na? Haleluya. Kwa nini Yeremia anapewa ujasiri watoka wapi? Biblia inasema ya kwamba ndipo Bwana aliponyosha mkono wake akanigusa kinywa, akasema tazama maneno yangu nimeyatia kinywani mwako. Alafu baada ya hapo Yeremia anasema ya kwamba oh, neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, hey, Yeremia umeona nini? Akasema nimeuona mfito wa mlozi. Alafu akamwambia ehe, hapo sawa. Umeona nini? Nimeona sufuria la tokota mdomo wake umeelekea kaskazini. Akamwambia ehe, huko huko ndiko ambako nyumba ya Yuda na watu wa Israeli mabaya yatatokea. Nenda katabiri ya kwamba nini? Tengenezeni maisha yenu, maana balaa yaja mbele yenu. Nami natangaza leo tunamshinda shetani. Nami natangaza leo tunayashinda mapito. Nami natangaza leo tunavuka ng'ambo ya bahari mbaya. Nami natangaza leo bahari ya Shamu yoyote iliyowekwa mbele yako, Yeriko iliyokaa mbele yako, kwa imani iliyoko ndani yetu tunabomoa kuta hizo, tunabomoa milima hiyo, tunabomoa giza hilo, tunabomoa njia mbaya, tunabomoa makaburi hayo, tunapita juu yake, tunapita juu ya moto mkali, lakini hatuteketei. Tunapita ndani ya mabalaa, lakini hatuangamii. Haleluya, haleluya, oh, haleluya.
Watu wa Babeli wanasema ni mwisho wa Meshaki, Shadraka na Abednego, ni mwisho wa watu hawa. Lakini Bwana anasema ndio mwanzo wa kuokoka kwa jamii hii, ndio mwanzo wa kufanikiwa kwa watu hawa, ndio mwanzo wa kuniheshimu. Yawezekana na wao wamesema ni mwisho wa maisha yako, lakini Bwana anasema hiyo hiyo siku ya mwisho ambayo nyinyi mnasema tunaweka motoni leo wanateketea, na Bwana anasema mkiwaweka niko na wao. Nami nasema siku ya leo wameitegezea kwako ni mbaya, lakini Bwana yuko hapa kwa ajili yako, kwa jina la Yesu. Bwana yuko hapa kwa ajili yako. Haleluya. Angalia, watu wanasema huyu muombaji kiherehere, nabii anayetafsiri ndoto anaitwa Danieli, mwisho wake ni katika kinywa cha simba, mwisho wake mifupa inaingia katika tumbo la simba. Lakini wakati huo huo, wakati ule ule wa mwisho, wao wanasema hatunaye Danieli. Bwana anasema Danieli ndo maisha mapya anaanza, Danieli ndo kutawala anaanza, Danieli kufanikiwa ndo anaanza. Haleluya. Wacha niongee namna hii. Daudi ni mtoto mdogo, wako kina Eliabu kaka zake, wapo watu wakubwa wanapiga vita, lakini nini? Goliati anatukana kuanzia siku ya kwanza mpaka ya 40. Biblia inasema naye Goliati alikuwa akijitokeza asubuhi na jioni akiyatukana majeshi ya Israeli. Anasema na aje mtu nipigane naye. Kitu alichokosea Goliati ile siku ya mwisho kuwatukana, ndio Bwana anasema ni siku ya mwisho Daudi anasimama, unadondoka chini. Haleluya, haleluya. Yawezekana leo ni siku ambayo Goliati ameandaliwa kwenye maisha yako, na wewe ni Daudi au Joshua, lakini Bwana anasema oh, kwa jiwe laini moja utaliweka katika kombeo la mkono wako wa kuume na utalirusha. Haijalishi amevaa mavazi ya namna gani, haijalishi Goliati ana ngao gani, hilo jiwe lina nguvu za Bwana aliye hai, litapenya, litapenya, litapenya. Nami nakwambia likapenye kwa jina la Yesu, likapenye jiwe lile. Aha, alichokosea siku alizopewa Goliati ni 39, lakini sio hii ya leo. Kama shetani alikutaabisha, acha kutaabisha kuanzia Januari mpaka Novemba, lakini Disemba sio ya kwake. Hii ni ya kwako kwa jina la Yesu. Alichokosea Goliati ni kwamba siku ya 40 ni bora angeiacha. Alipotukana na hiyo siku, akainuka mtoto mdogo mwekundu mzuri, handsome. Biblia inasema akasema, kwani huyo anayetukana ni nani? Mnasema nani? Daudi anauliza. Naitwa Goliati, mwana wa Gati, mrefu. Hebu kaeni huko. Peke yangu tukutane naye. Wakati Goliati anasogea, hajui ya kwamba ameloba step. Hiyo siku ya mwisho sio ya kwake. Tafsiri yake ni kwamba huo ndio ulikuwa muujiza wa siku ya. Yawezekana pia leo amesema ni siku ya mwisho kufanikiwa kwako, lakini Bwana ndiko anakokuinua wewe na kuwa Daudi wa leo, ili ushinde vita yako. Anakuinua kuwa Joshua wa leo, ili unyamazishe jua la kuzimu. Anakunyanyua leo kuwa ni mpambanaji, ili ushinde kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ushindi wa nyakati za mwisho, muujiza wa siku ya mwisho. Na leo ni siku ya mwisho ya mwaka. Leo kuna muujiza katika siku hii ya mwisho. Haleluya. Mwambie jirani yako, leo ni siku ya mwisho ya mateso yako, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ni siku ya mwisho. Amen. Ni siku ya nini? Wamesema mwaka unapokatika tunaanza na kalenda mpya, yani mwisho wa siku ya kumaliza kwake ndio mwanzo wa kalenda mpya ya mabaya, ndio mwanzo wa kuyarenew madhabahu za mashetani. Haleluya. Nimekupa andiko moja tu, tunaenda taratibu. Yawezekana watu wanasema ni mwisho wa kufanya kwako biashara. Mwaka utakapoingia utaabike. Ni mwisho wa kupata hata kile ambacho ulikuwa unapata. Lakini katika mwisho huo Bwana anasema mlichokifanya kuwa mwisho, hiyo dakika Hilo ni saa la mwisho. Yawezekana umeenda hospitali na kuambia isee, yawezekana wewe huu ni wakati wako wa mwisho, kaage ndugu zako, kwa sababu tumeshindwa kufanya hiki, maana sio uwezo wetu. Haleluya. Lakini katikati ya wao Bwana yuko amenyamaza na angalia. Wacha waseme ni mwisho, lakini utakapotoka ni mwanzo wa kuishi kwako kwa jina la Yesu. Haleluya. Yawezekana ni mwisho wa kazi yako. Wakati unasema ni mwisho wa jambo fulani, Bwana anasema nami ni mwisho wa matukio mabaya na ni mwanzo wa mema yote. Na tabiri katika ulimwengu wa kiroho kwa jina la Yesu. Katika mwisho wa yote ambayo yaliachiliwa kwako ya kwamba yawe mwisho katika kuzuilia, nami ninasema ya kwamba pale pale katika mwisho mwanzo na uonekane kwa jina la Yesu. Mwanzo na upachikwe kwa mkono wa Bwana aliye hai kwa jina la Yesu. Haleluya. Ninaposimama siku ya leo namwambia shetani, nilivyonena sivyo nitakavyonena, nilivyomiliki sivyo nitakavyomiliki, ulivyonitabisha sivyo utakavyonitabisha. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu mmoja mgonjwa amepooza miaka 38. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9 utaona yeye aliona ni mwisho kabisa, ni mwisho wa maisha yake. Lakini wakati anawaza siwezi kupona tena, maana siwezi kunyanyuka hapa kwenda katika ile birika na kujidumbukiza pale, kwa sababu ilikuwa ni siku ambayo ni siku ya Sabato, lakini kulikuwa na process za uponyaji zinaendelea. Wakati amekata tamaa, hakuna kwenda kumnyanyua kumweka pale. Hiyo siku kwake ilikuwa ni siku ya kuchoka, ni siku ya mwaka wa 38. Ule ugonjwa ulichokosea ni kufikisha mwaka wa 38. Haikutakiwa ule ugonjwa ufike pale, maana huo mwaka ndio Bwana aliona ni mwisho wa shida. Wakati amekata tamaa, Bwana akafika akamwambia, unataka nini? Nataka kupona, lakini napotaka kwenda pale siwezi. Yesu akamwambia, haya, jitwishe godoro lako, ondoka. Haleluya! Alikata tamaa huyo. Bwana anakuacha utaabike na watumainio unaowataka kwanza. Mwanamke anasumbuliwa na damu, hatujui ilikuwa kutoka kichwani, puani, muda wa miaka 12. Bwana anamwangalia tu. Biblia inasema akataabika sana, akaenda katika matabibu wengi, lakini hali yake ikazidi kuwa mbaya. Ule mwaka wa 12 ndio mwaka wa mwisho. Nami nikwambie, huu mwezi wa 12 ndio mwezi wa mwisho kwenye taabu uliyo nayo kwa jina la Yesu. Uwe ni mwezi wa mwisho kwenye shida ulizo nazo kwa jina la Yesu. Uwe ni mwezi wa mwisho kwa mipango michafu iliyowekwa kwa ajili yako, na ukawe mwanzo wa mema kwa jina la Yesu. Ukawe mwanzo wa mema kwako. Haleluya. Haleluya. Bwana anasema, njooni ninyi msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anachomaanisha nitatua mizigo yako. Wakati anawaambia njooni, aliona kabisa huu wakati ni mwisho wa taabu, wamechoka, watu wamekata tamaa. Anapotumia neno mmeelemewa, maanake watu wamechoka hao. Anapotumia kauli mmeelemewa, maanake watu wamekata tamaa. Wakati wanachoka, wameshindwa kujitia moyo, imekwisha. Bwana anasema ndipo anapojitokeza, haya njooni. Haleluya. Yawezekana iko taabu nyingi ama taabu za kutosha zimekusumbua katika mwaka huu ambao si dakika nyingi tunauacha unaenda zake na taabu yake na shida zake. Yawezekana kulikuwa na mizigo iko pale, na kabla ya hapa mashetani yamekwisha kurenew Mashetani amekwisha kuandaa siku nyingi, yanasema katikati ya mwezi huwa tuna matambiko, katikati ya mwaka huwa tunazindika. Yamekwisha kuweka na yakafanya kwamba utakapokuja kuamka umechelewa, unakuta tayari pamekucha. Lakini Bwana anasema nimeweka siku ambayo ni mpaka kwa mabaya yote. Hiyo siku itafanyika mpaka katika ulimwengu wa kiroho, itafanyika limitation ya kuzuia yote, ya kuharibu na kung'oa mapando yote ya mashetani. Nami naagiza neno hili, ninatangaza katika ulimwengu wa kiroho, majini yaliyoko kule yalisikie hii sauti yenye moto inasema ni mwisho wa kuroga kwenu, ni mwisho wa matambiko yenu. Wamewanga wamekutegeshea damu barabarani, umejikoa wakachukua ile damu, wamekutegeshea mahala umekwazana mtu ukatoka na damu, wamekutegezea mahala ukatoka puani wakachukua, ukajikata mahala wakachukua. Lakini Bwana anasema hayo yote haijalishi, mimi niko kwa ajili ya kuokoa. Anasema mkono wangu haukupunguka wala hata ukashindwa kuokoa. Mkono huu huu juu yako kwa jina la Yesu. Huo mkono wa Bwana huu juu yako leo, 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 huu juu yako na unakuanzisha maisha mapya kwa jina la Yesu. Kila mtu lazima avuke. Haleluya! Kila mtu lazima. Natabiri maisha yako yanyooke kwa jina la Yesu. Wale ambao walipindisha, ninafutilia mbali kumbukumbu lao, wasizaliwe, wasiwepo, wala wasiundwe tena kwa jina la Yesu. Neno hili hakuna kuzimu yoyote itakayelizuia, haipo. Haleluya! Naongea kishetani kinakimbia, inasema kuzimu haipo ya kuzuia maneno haya, ya kwamba wewe ni mbarikiwa, wewe ni wa kufanikiwa, wewe ni wa ushindi kuanzia leo kwa jina la Yesu. Hakuna mtu anakufa aliyeko hapa leo. Ndugu, kama ulikuwa umeshaanza kuandaa jeneza, kaliuze kwa watu wanaotaka kufa. Haleluya! Wewe uza hata hasara. Haleluya! Mashetani yameenda kwenye eneo fulani la kiukoo la nyumbani kwenu, yakapanga makaburi, alafu yakaandika majina, lile pale la mtu fulani, lile pale, yote ni makaburi ya ukoo mmoja, yameshapangilia. Kwa hiyo wewe unasema na wangu nakufa, nakufa. Sio unakufa, ulishakufa siku nyingi na umezikwa, mara kaburi lako lipo. Haleluya! Nami nawakamata wale ambao walishika vifaa vya kuchimbia wakachimba na wakapanga hiyo mipango, wakaelewana, wakaandaa sanda majeneza, wakaandaa manukato ya kipepo, wakaandaa kila kitu cha giza kwa ajili ya kuja kukulaza wewe. Ninawaamuru waanze kulala wao kwa jina la Yesu, waanze kufukiwa wao kwa jina la Yesu. Ikiwa hawataki yale makaburi yanyanyuke pamoja na ardhi, yawafunike kwa jina la Yesu. Yanyanyuke hapo, yawafunike kwa damu ya Yesu. Ni kwa sababu hiyo leo ni siku ya muujiza kwako. Wanaosema ni siku ya maumivu, Bwana anabadilisha. Ni siku ya muujiza, ni siku ya uponyaji, ni siku ya amani, ni siku ya kuvuka. Usipofanikiwa mwaka 2020, wewe ni mzembe. Haleluya! Wewe ni mwaka ni laini laini, mwaka ni mlaini, na ukalainike kwako, siwe mgumu kwa jina la Yesu. Utakalolinena litafanikiwa. Bwana uliangalia neno lake ili apate kulitimiliza. Nami nasema utakaponena maneno yako na yakakamilishwa na Bwana kwa jina la Yesu. Maneno yako yakakamilishwa na Bwana. Usimame katikati ya kiwanja chako, katikati ya nyumba yako, anza kutabiri maneno ya mafanikio. Anza kusema, ewe nyumba yangu, ninakutabiria mema kwa jina la Yesu. Kila ingiaye hapa na kutoka hapa atabarikiwa, kila ajaye humu atapona, na adui yoyote atakapoleta pua hapa iondoke, atakapokanyaga hapa akatiliwe mbali. Ila wewe mwaka ni wa mafanikio nyumbani kwangu. Yaani unaushika huo mwaka mkononi mwako, unakashika kamwaka, alafu unakaweka uvunguni, unakwambia wewe zaa mafanikio nyumbani hapa, wala usitetetete. Tulia uzae mafanikio, tulia ulete amani, tulia ulete afya. Shetani atakapotafuta mwaka kwa ajili ya kukuloga, Anakuta umeushikilia huko uvunguni. Huyu mtu kausha, unamwambia ukose adabu wewe, achana na mimi, umechelewa. Haleluya. Amen. Atakapoutafuta mwaka kwa ajili ya kuutumia mwaka kukupa maskini na ukame, anakuta mwaka umeweka mfukoni. Haleluya. Anakuta mwaka umeumeza huko moyoni. Anakuta mwaka unawaka moto nyumbani kwako. Atakuloga kwa nini? Ardhi ya mwaka 2020 ninaikamata kwa jina la Yesu. Ninaweka uzio na ukuta mnene, hakuna wa kuingia. Alafu mwaka huo na ardhi yake ninaweka nyumbani kwangu. Ewe mwaka uwe ni mti wa matunda, ewe mwaka uwe ni maji yasiyopungua, ewe mwaka uwe ni yale yote ya mafanikio ya mema ya nchi, iwe ni wewe. Huyo mwaka unatulia pale. Haleluya. Wakitafuta ardhi wakuloge, wanakuta ardhi yenyewe ni ya kwako. Wakitafuta mwaka wa kuangamize, wanakuta mwaka ni wa kwako. Wanashindwa kukuangamiza kwa jina la Yesu. Nani akwambia wewe uliye mwanafunzi, wamesema hautafaulu? Wamekudanganya, wala usiwe na pressure, utafaulu kwa jina la Yesu. Wale waliosema wewe na kibiashara chako kidogo hichi utajenga lini, utafika wapi? Wacha mimi nikukuze mtaji wako kwa neno hili. Nakwambia utajenga zaidi ya nyumba ambazo unafikiria wewe kwa kupitia hapo hapo kwa jina la Yesu, na biashara yako itatanuka kwa jina la Yesu. Waliosema wewe utaishia hapo tu, ninatengua maneno yao, ninaendeleza hapa, nasema hautaishia hapo kwa jina la Yesu, utafanikiwa. Haleluya, haleluya. Nimeumbwa nitawale, vitu vyote nitawale. Nimeumbwa nitawale, vitu vyote nitawale. Nimeumbwa vitu vyote nitawale. Nimeumbwa vitu vyote, nimeumbwa mimi. Vitu vyote nimeumbwa mimi. Vitu vyote nimeumbwa mimi. Haleluya. Nimeumbwa nitawale, maisha mema nitawale. Nimeumbwa nitawale, mali nyingi nitawale. Nimeumbwa nitawale, utajiri nitawale. Nimeumbwa vitu vyote nimeumbwa, oh, nimeumbwa, nimeumbwa mimi. Haleluya. Amen. Ninapokatiza mimi huyu, ninapokatiza katika ulimwengu wa kiroho, sijawahi kuona pepo shetani anatoa sauti akisema unaenda wapi? Toka nimeokoka. Haleluya. Sijawahi kuulizwa natafuta nini rohoni. We wakiniona ni mbio, nami huo moto ninauweka ndani yako. Wakikuona ni mbio kwa jina la Yesu. Wakikuona wakimbie. Haleluya. Bwana aukusanye moto wake, aufinyange, aupike, upikike, alafu autupe kuzingire kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Wanaosema nyumbani kwako hakutaonekana mwenye ufahamu na kiongozi wa kukalia kiti cha nchi, na kuambia mlango huo ninaufungua leo kwa jina la Yesu. Mlango huo ninaufungua. Ninaufungua. Haleluya. Achana na TANESCO, mimi nasikika tu. Haleluya. Lazima tu shinde. Haleluya. Lazima tushinde. Bwana anasema ya kwamba njia ya kwangu mimi haina mapito. Watakayoiendea hawataona dubu mbele, hawatamuona simba mbele, hawatokutana na hatari mbele. Nami nasema njia ya Bwana ikuijilie kwa jina la Yesu. Njia ya Bwana na ikuijilie kwa jina la Yesu. Haleluya. Wachawi ambao walisimama kwako wakasema ya kwamba maneno haya yasipinduke kwenye maisha ya mtu huyu, tumeloga na amelogeka.
Haleluya. Lakini Bwana anasema hakuna neno lisilowezekana kwake. Yote yanawezekana. Nami nakusaidia kuyapindua kwa jina la Yesu. Hayo maneno ninayapindua kwa jina la Yesu. Sema ninafuta maneno yote mabaya ya laana yaliyonenwa, yaliyonuiziwa kwenye ardhi yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Hebu weka mkono wako kwenye paji la uso, mkono wako wa kulia, wa kuume, weka hapa, alafu sema mimi mihuri yote ya kipepo, ya kishetani, ya kiganga iliyowekwa ndani mwangu, kwenye familia yangu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kayafute maagano haya, ikafute mihuri yote, chapa zote za mashetani na namba zote za mashetani kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Kuna kitu kinaitwa maneno tasa. Mwambie jirani yako maneno tasa. Mwambie tena maneno tasa. Maneno tasa yananenwa kwenye jamii yako, ni maneno yasiyozaa. Nikupe mfano wa maneno tasa yakoje? Yule mtu anayekukatisha tamaa anakupa maneno tasa, lakini anayekushauri uendelee anakupa maneno yenye zaa. Haleluya. Paulo anamwambia Timotheo, nena maneno yenye nini? Uzima. Kumbe anajua kabisa kwamba yako maneno yasiyo na uzima, yana ukame ndani yake, yana ugumu ndani yake, yana uvimbe ndani yake, yana pressure ndani yake. Yapi? Unakatishwa tamaa, moyo wako unatanuka, unakatishwa tamaa, unazidi kuchanganyikiwa. Hayo ni maneno tasa na ya ukame. Damu ya Yesu iko kwa ajili ya kurekebisha maneno hayo, nami nasema nayafuta kwa damu ya Yesu. Hayo maneno ninayafuta kwa damu ya Yesu. Walioweka maneno tasa tunayatengua, tunatafuta boksi tuyajaze humo, tunateketeza moto boksi hilo na maneno hayo, alafu tunatafuta gala pana, tunaweka maneno yenye uzima ndani yake. Haleluya! Tunaweka maneno yenye uzima ndani yake. Kinachokusumbua ni maneno tasa, lakini katika muujiza wa siku ya mwisho Bwana anasema mahala palipoparuzwa pataimarishwa, mahala penye mashimo lami itapita, mahala penye dhiki amani itatembea, mahala penye misiba kufurahi kunaingia. Nami nasema iko furaha inabisha hodi nyumbani kwako. Nami ninasema yako mema yanabisha hodi nyumbani kwako. Ukifika nyumbani kwako sema karibuni enyi mema, karibuni enyi mafanikio, maana tayari yako hodi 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 hodi. Haleluya! Yako hodi hodi nyumbani kwako. Haleluya! Walinena mabaya yakachomoka yakaja kwako bila hodi, kwa sababu ni mabaya yakavamia, yakaingia. Haleluya! Yalipoingia kichomi cha hapa, yalipoingia degedege, yalipoingia hakuna fedha, yalipoingia haufanikiwi. Bwana anasema liko neno la uzima, na neno hili mjapokuwa nalo mauti hazitakaa ndani yenu. Maana yake anachomaanisha mji wako hautakuwa ni mji wa mateso kwa jina la Yesu. Hautakuwa ni mji wa shida kwa jina la Yesu. Bwana yu hai kwa ajili ya maisha yako. Bwana yu hai kwa ajili ya hatua zako. Bwana yu hai kwa ajili ya nyenendo zako. Bwana yu hai kwa ajili ya kazi yako. Haleluya. Ninatabiri maneno haya yakakae katikati ya biashara, yakakae katikati ya elimu, yakakae katikati ya afya ya mtu, yakakae katikati ya kazi ya mtu. Yale maneno yaliyosimama katikati kufanya ukame, mafarakano, kukataliwa, kuambiwa ni mwisho wa mkataba, Yakang'oke kwa jina la Yesu. Yakang'oke kwa jina la Yesu. Maneno yote mabaya ambayo yamewekwa ya kwamba usifanikiwe yanatenguliwa leo. Liko neno lenye nguvu. Neno la Mungu li hai na tena lina uwezo na tena lina nguvu kuliko maneno yao. Haleluya. Sijawahi kuona maneno makali. Hauwezi ukasema ameongea maneno makali. Hapana, neno la Bwana ndio kali kuliko maneno yao. Utakapolituma katikati ya maneno yao, yatafyonzwa na yatakuwa yamepooza. Yawezekana kuna ukali wa maneno na maneno hayo ni magonjwa. Kuna magonjwa makali nyumbani kwako, kuna dhiki kali nyumbani kwako. Hayo ni maneno, lakini Bwana anasema leo ni siku ya muujiza juu ya maisha ya mtu. Utaondoka ukiwa umeshikilia muujiza wako. Utaondoka ukiwa umeshikilia mema yako kwa ajili ya kufanyika tiketi ya kuingia mwaka. Mwaka 2020 hatutapungukiwa tiketi za kuingia. Kila mmoja na akamate tiketi kwa jina la Yesu. Aliyekosa tiketi ni mtu ambaye hawezi kusafiri. Aliyekosa tiketi ni mtu ambaye hana uwezo wa kufika mahala. Lakini sisi tunao kwa jina la Yesu. Tunao kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Tiketi ya mema nimeshikilia mkononi mwangu. Tiketi ya afya nimeshikilia mkononi mwangu. Na siku ya leo ikawe ni siku ya muujiza juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu na familia yangu, kwa jina la Yesu. Unapokosa tiketi, shetani anakuletea tiketi ya magonjwa, unaanza kuyaishi hayo. Wakati wowote utakapokuwa, popote uendapo ni magonjwa. Mahala popote utakapokwenda ni magonjwa. Uende mikoani, uende wapi, ni magonjwa unayo. Kwa nini unatembelea tiketi hiyo? Na hiyo ndiyo tiketi yako ambayo iko juu ya maisha yako. Unatembelea tiketi ya maumivu makali, unatembelea tiketi ya mateso, imekaa ndani yako. Ile tiketi ndio usafiri wako. Lakini katika nyenendo za maisha yako, katika kuishi katika miezi anzia Januari mpaka leo, uliishi maisha gani? Hiyo ndio tiketi yako. Haleluya.
Amen.
Lakini Bwana leo amesimamisha malaika wa ukataji tiketi katika stendi ya Mungu.
Amen.
Tunasafiri sasa katika mwaka mpya.
Amen.
Maana yake tunashika tiketi mpya.
Amen.
Tiketi ya mafanikio inakaa ndani yangu.
Amen.
Tiketi ya raha, unacheka peke yako inakaa ndani yako.
Amen.
Tiketi ya kuvuka ng'ambo inakaa ndani yako. Kwa hiyo lazima usimame utakapokuwa nyumbani kwako, waambie malaika, bandika, bandika, yani nyumba yangu ikolee, itapakae matiketi yote ya mafanikio yakae kwenye nyumba yangu. Aha, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye maisha yangu, kwenye uchumi, matiketi ya kuongezeka, ya kufanikiwa yakae.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, wewe leo una tiketi za mafanikio kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Wanasema ni siku ya mwisho ya mipango yako uliyoipanga mwaka 2020. Ndio maana watu tunapanga hatuoni nitafanya hiki, lakini mwaka ukifika haufanyaji. Unakuja kukumbuka mwishoni mwa mwaka, nilikuwa na malengo haya lakini hayakuwa. Kwa nini? Ni kwa sababu ile siku ya mwisho waliweka kitu cha wewe kuingilia nacho. Ukaingia na tiketi ya kuto kukamilisha mipango yako, na ina muhuri kabisa, ina sahihi pale ya giza. Wameapa viapo, hakuna kwenda. Kila mwaka unaishi miaka inafanana kwako. Unaishi miaka inafanana kwenye maisha yako, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye mafanikio, kwenye elimu. Miaka yote level yako hata kwenye 10 bora haupo. Haleluya.
Amen.
Hata basi walimu wamejisahau, wamekuweka hata namba 5 hakuna. Amen.
Amen.
Kwa sababu tiketi yako hairuhusu. Tiketi yako inasema ni mapooza. Mtoto amepooza. Anafaulu ndio, lakini ufaulu wake ni kwa sababu ufaulu wenyewe kidogo umekuwa ni mrahisi. Kwa hiyo hata mtu kada anafaulu tu. Kile kiwango hatuna. Tiketi tumepewa za kutokumiliki zaidi, za kutokuwa na uwezo zaidi. Wewe unapambana na kufinya.
Unapofinya ndo tiketi inazidi kuchukua nafasi, linazidi kuwa limbulula kweli kweli. Haleluya. Unakamata kile kitu, unamwambia piga magoti hapa. Ewe tiketi ng'oka. Akitulia, we tulia. Nachomoa tiketi humu ndani. Na leo ni mwisho na kupachika tiketi mpya.
Amen.
Ukawe na akili. Zipo lakini zimefunikwa na tiketi la giza. Haleluya.
Amen.
Unapomwacha mtoto anapokanyaga shuleni, anarudi na matokeo mazuri.
Amen.
Ukimwangalia ukisema ndio hapo sasa hata kwenye urais unaweza ukakaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Asiyesimama stendi sio msafiri. Haleluya.
Amen.
Kwa maana hiyo yawezekana tuko hapa tunasema ya kwamba tunauingia mwaka, wengine siku nyingi hawapo, wameshakufa. Tunatembea na makopo tu hapa. Watu wameshakuwa miskule, wamefungwa miaka mingi. Unapanga mipango na kati nyota yako hamna. Unapanga mipango haifiki. Watu hawaolewi kwenye mji wako. Watu hawasomi, wakifika mahala wanaishia pale. Watu hawapati kazi. Nyinyi mnaona ni kawaida. Hiyo ni tiketi ya familia imewekwa, ya ukoo imewekwa. Kila mwaka watu hao wanasafiri na lile lile maagano fulani. Kila mwaka wanasafiri na tukio fulani, yawezekana mauti. Na zile tiketi mlizopewa, maana yake usafiri unaotoa tiketi hizo unaitwa mauti, unaitwa magonjwa, unaitwa udhaifu. Watu hawawezi kukandamiza maombi na kunena katika nguvu na uwezo wa Mungu. Wanaomba tu baba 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 kalala, alafu anaamka amenyolewa. Haleluya. Maskini ya Mungu na tundevu ndio tunaotaota hatupo. Wazee wenzangu, haleluya. Mimi ninazo. Amen. Una tunywele dada au mama ndio unafuga fuga upara upande huu. Unafuga fuga ili uwe beautiful. Nyolewa. Unaweka kucha upendezo ukifanya hivi nga. Na zimekaa tumeweka mapuani huko mkucha. Machafi asubuhi. Mtumishi Baraka yuko wapi? Haleluya. Matiketi haya tumepewa, lakini Bwana anasema uko muujiza wa siku ya mwisho. Leo ni siku ya mwisho. Kwa maana hiyo kuna muujiza ambao Bwana amekwisha kuuandaa kwa ajili ya siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Wale wanaosema ya kwamba ni mwisho. Amen.
Amen.
Najua tu mimi, achana na walioshangaa. Wale wanaosema ni mwisho. Nataka kusaidiwa. Haleluya. Amen. Niko vizuri. Amen. Sasa je. Haleluya. Muujiza wa siku ya nini? Ya mwisho. Hii siku ni ya mwisho, lakini inawezekana ni ya mwisho kufanikiwa kwako. Wewe unasema ni ya mwisho, nina amani naingia. Lakini wengine wanasema tunapanda mbegu, ni mwisho wa kufanikiwa kwake. Unajua siku ya leo ni makafara yamemwagika sana kwa ajili yako. Kuna mabaya yamefanywa kwa ajili yako. Kuna vitu vibaya vimetengenezwa kwa ajili yako. Wakati wao wanasema ni siku ya mwisho wa kufanikiwa kwako, Bwana anasema ni siku ya mwisho kwa muujiza wangu kuwa ndio mwanzo wa mafanikio ya mtu kwa jina la Yesu. Lazima ukafanikiwe na maisha yako yakasonge mbele kwa jina la Yesu. Mbegu yako utakayoipanda haitakwenda bure, itamea pamoja nawe, itastawi pamoja nawe. Na hayo mahitaji uliyoyaweka pale ya kwamba nataka hii siku ya mwisho iwe ni siku ambayo ninapanda mahitaji fulani, ninayaweka yakamee pamoja na mwaka. Ninaposhangilia mwaka nishangilie na mahitaji yangu. Ninaposhangilia mwaka, ninapoishangilia tarehe, nishangilie pamoja na mema yangu. Haleluya. Siku za mabaya ni ukomo leo, ni mwisho leo.
Siku zote za mauti ni mwisho leo. Bwana anasema wakati wa mwisho wa sikukuu hiyo, lakini yeye hauoni mwisho, anaona kiu, haoni sikukuu, anaona kiu, haoni sikukuu, anaona shida ndani ya watu. Haleluya. Inawezekana wao wanasema ni mwisho wa mwaka, lakini Bwana anasema ni mwanzo wa kiu. Kwa hivyo njoeni mpate kunywa kwangu enyi ambao mna kiu. Maana yake ninyi mliozidiwa, una haja ya kuponywa, hiyo ni kiu ya kwako. Una haja ya kushinda, hiyo ni kiu ya kwako. Huwezi ukaanza mwaka pasipo mbegu. Usipopanda shetani anapanda. Utaanza mwaka na hayo maotea yatakayowekwa. Utaanza mwaka na hayo mapando ya giza yaliyowekwa. Ukiwa empty usipopanda, shetani anasema shamba siliko wazi na mbegu si ninazo. Mbegu zinaitwaje? Laana. Magonjwa fulani yanachagua yenyewe magonjwa gani yakawe ni urithi kwenye familia hii. Unashangaa yanaanza magonjwa, yanaanza kwa watoto mpaka kwa wajukuu, magonjwa haya yale. Ile ni miti, ni miche imepandwa ya magonjwa hayo. Tunaposema wanapanda watu hawaelewi. Katika bustani ya Edeni kulikuwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na kulikuwa na mti wa uzima. Kumbe kuna uwezekano wa kupanda mti na kwa imani tukasema ni wa uzima na ikawa. Tuna uwezekano wa kuteua mgomba nyumbani tukauita ni afya na ikawa. Haleluya! Bwana alipochipusha akasema huu ni wa uzima, huu ni wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa nini sisi tushinde ingali ametumba kwa mfano na sura yake? Na neno lile alilotumia anasema ninyi ni mfano wangu. Kuna chembe ya uweza katika vinywa vyenu, nanyi mtakaponena katika mwaka huo mtatawala. Mtakaponena katika mwaka huo miji yenu itakuwa sawasawa na maneno yenu. Haleluya. Hatutoangamia kwa kukosa maarifa, bali tutashinda kwa kuwa Bwana ametufunulia, nao tunayo maarifa kutosha kwa jina la Yesu. Lazima tushinde kwa jina la Yesu. Haleluya. Lazima tushinde. Lazima tushinde. Amen. Hebu simama tu hapo ulipo. Simama tu. Simama tu sasa tuombe. Tumwambie Bwana, hatutaki kuingia tukiwa maskini. Haijalishi wangapi wametucheka, wangapi wamesema vibaya, lakini hayo yalikuwa ni maono yao, hayo yalikuwa ni mawazo yao, hayo yalikuwa ni mipango yao. Lakini leo tukiwa mioyo yetu imekasirika kabisa, wala haina ushirikiano na maagano, haitaki urafiki kabisa na mambo mabaya ambayo yamekwisha kuwekwa. Tumekasirika mioyoni mwetu kwa ajili ya kuyahama mabaya yote, kwa ajili ya kuondoka mahala pabaya na tukae mahala ambapo Bwana anataka tufike, tusimame mahala ambapo Mungu anataka tumiliki. Kila mtu lazima aingie leo katika amani ya kweli na sio ya midomo, katika amani ya roho, katika amani ya ufalme wa mbinguni isiondoka. Bwana anasema amani ni wapayo mimi si sawa na ile wapayo ulimwengu. Amani yangu yadumu milele. Bwana tukirimia amani hiyo, atupe mafanikio yake ambayo ni mali yake, atujaze ndani yetu. Wala hatutaki kuishi maisha tuliyoishi, hatutaki kupitia njia tulizopitia, hatutaki kuwa kama tulivyokuwa. Kwa jina la Yesu, inua tu mikono yako, inua tu mikono yako, tumwambie Bwana, tumwambie Bwana, wewe ni mwaminifu na wewe ni mkuu. Tunakuinua peke yako, tunakuabudu. Nataka tu imani ya mtu na moyo wako kabisa, kwa uthabiti wa moyo wako na katika kweli ya roho yako, tumwambie Bwana, wewe peke yako waweza kutuinua hapa. Tumwambie Jehova, peke yako ni mwaminifu. Tukuabudu wetu Bwana. Inua tu mikono yako, funika tu macho yako. Jehova, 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 tukuabudu Bwana, tukuinua peke yako.
Shangilia kwa maana umetupa pumzi na uhai Bwana. Twakuinua peke yako Jehova. Jehova, wewe ni Mungu mkuu. Jehova, wewe ni Mungu mkuu, washangaza, wapendeza, wewe ni Mungu mkuu. Jehova, wewe ni Mungu mkuu.
Yangu kwenye maisha yangu Bwana, ukinigusa wewe Yahweh, yandarabo kandarababa rebasekete ndarabo kandararara. Tunakuinua peke yako Bwana. Hebu mwambie tu Bwana niguse, yawezekana haukuona mkono wa Bwana anzia Januari, lakini siku ya mwisho leo Bwana tende muujiza. Ni siku ya muujiza Bwana, leo ni siku ya muujiza Bwana. Tunakuinua peke yako Jehova. Yebarararararara yandarabo kandarababa kendarabo kandarabo. Tunakuinua peke yako Bwana, tunakuinua peke yako. Niguse, niguse, ukinigusa wewe. Inua tu mikono yako. Niguse, niguse, ukinigusa wewe. Niguse, niguse, ukinigusa wewe. Ndarabo kandaraba. Niguse, niguse Bwana, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, mwambie Mungu akuguse leo. Bwana, niguse, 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 nitakuwa. Niguse, niguse Bwana, Moyo wangu Baba, unacha nawe ukinigusa tena. Bwana niguse. Mwambie tena, mwambie tena Bwana, kwa mkono wako, kwa mkono wako, niguse, niguse tena, niguse tena, niguse tena, tena, uniguse. Bwana, nitakuwa salama milele yote Bwana, usinipite, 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 usinipite Bwana. We worship you Lord. Leo ikawe ni siku mpya kwetu Bwana, ikawe ni siku mpya Jehova, ikawe ni siku mpya juu ya maisha yetu Bwana, ikawe ni siku mpya Jehova, ikawe ni siku mpya Bwana. Hebu mwambie tena mara mwisho, Bwana usinipite. Mwambie Bwana usinipite, usinipite Bwana Jehova. Yeah. Tunakuinua peke yako, wewe ni mkuu Jehova. Hey. Usitupite Bwana. Hey. Hey. Tunakuinua Jehova.
Sekete yandarabo kandarababa indarabo kandarabo. Hebu paza sauti yako, usinipite Bwana. Aliyechoka maisha mabaya atapaza sauti yake, aliyechoka laana atapaza yeye sauti yake, aliyechoka magonjwa, aliyechoka masikini atapaza sauti yake. Yandarabo kandarababa ikandarabo sandarabo. Hebu paza sauti yako. Yandarabo satoria baba yandarabo kesike. Hebu paza sauti yako. Bwana, Bwana nitengeneze leo. Nahitaji muujiza Bwana, nahitaji uweza wako Bwana, nahitaji nguvu zako Bwana, nahitaji nguvu zako Bwana. Bwana, nimeuona mwaka tena. Mwambie Bwana, nimeuona mwaka Bwana uliokubaliwa kwako, nimeuona mwaka uliokubaliwa kwako Yawe. Yandarabo kandarababa indarabo kandarababa yandarabo saturia kate. Bwana, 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 rebasekete yandarabo sandarabo bosike. Achilia tu sauti yako. Yeah. Bwana umenipa mwaka mwingine, Bwana umenipa heshima nyingine, umenipa uzima mwingine, umenipa nguvu nyingine. Yeah. Bwana wewe ni mwema, Bwana wewe ni mkuu. Yandarabo kandarababa, Hosana, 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 Hosana. Yindarabo kandarababa, yendarabo sandarababo, yandarabo kandarababa. Bwana umenipa uweza wako, umenipa nguvu zako. Yantarabo yandarabo kandarababa, indarabo kandererererere. Bwana, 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 pawa pawa, uweza wako ushuke nasi Bwana, nguvu yako ishuke mahali hapa. Yeah. Yandarabo kandarababa yendarabo kandarabo, uweza wako, uweza wako, uweza wako, uweza wako. Hey. Kila mtu anashinda leo, kila mtu anavuka leo. Yantarabo kandarababa, indarabo kandarababa. Bwana, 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 hey. Tunapokea uweza wako, tunapokea nguvu zako. Yantarabo sandoria baba rebasekete. Bwana wewe ni mwema tu, twakushangilia kwa uweza wako. Oh. Yandarabo kandarababa, indarabo kandararara, papandoria basapo. Indarabo kandarababa. Bwana tumeiona neema yako, hatukustahili lakini Bwana umetustahilisha wewe kwa neema yako wewe Bwana, umetustahilisha Bwana. Twakutukuza peke yako Bwana. Hosana, Hosana, ndiwe Mungu wetu. Hosana, Hosana, oh, yeah. Kwa utukufu wako sana. Hosana. Hebu tamka, tamka hosana ndani yako. Mwambie Bwana hosana, hosana. Hosana. Oh. Paza sauti yako mwambie Bwana. Niwe Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu. Hosana, Hosana, eh Bwana, niwe Hosana, Hosana, Bwana, niwe hakuna kama wewe. Oh, jemedari wa vita Bwana, niwe Hosana, Hosana Bwana, Hosana, Hosana, niwe Mungu wetu.
Shukuru Bwana hapo ulipo, mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Sema napokea uponyaji ndani yangu, napokea mema ndani yangu. Sema napokea mema, napokea uponyaji. Tamka tu hapo kwamba napokea mema, napokea uponyaji, napokea mema, napokea uponyaji. Yantarabo sandara baba baba baba. Sema napokea uponyaji, napokea mema. Ninafungua mapya kwa ajili yangu, ninafungua mapya kwa ajili yangu. Yantarabo sandara baba baba. Sema ninapokea mema, ninapokea mema. Yendarabo kandara baba baba baba. Yentarabo kandara baba. Ninapokea mema, ninapokea mema Bwana. Ninapokea afya Bwana. Ninapokea ushindi Bwana. Ninapokea uweza Bwana. Yantarabo hindarabo kandara baba. Ninapokea ushindi, ninapokea uwezo. Kandara baba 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 baba. Ninapokea, ninapokea. Sema tu ninapokea, ninapokea. Ninapokea ushindi, ninapokea uweza, ninapokea mafanikio. Sema tu ninapokea, ninapokea. Yantarabo sandara baba. Yenderabo kandara baba baba. Sema ninapokea, ninapokea. Hey, pokea, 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 pokea. Indarabo kandara baba baba. Sema tu ninapokea, sema ninapokea. Sema ninapokea, sema ninapokea. Ya yandarabo kandara baba. Sema ninapokea, sema ninapokea. Sema ninapokea tu, ninapokea uzima. Sitakuwa na magonjwa tena. Ninapokea afya, sitakuwa na laana tena. Ninapokea uzima, sitakuwa tena na laana, sitakuwa tena na magonjwa. Yandarabo kandara baba. Reba sete tenderebo. Yikandarabo kandara baba. Pokea. Yeah. Pokea, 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 pokea. Yantarabo kandara baba. Tunapokea mwaka mpya, tunapokea maisha mapya. Pokea, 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 pokea. Pokea afya ndani yako, pokea afya ndani yako, pokea afya ndani yako, pokea uzima ndani yako. Pokea, pokea, pokea. Yantarabo sandara baba. Napokea, sema tunapokea mema, napokea mafanikio, napokea kushinda. Yantarabo kandara baba. Sema napokea afya, napokea uzima, pokea, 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 pokea. Sema napokea, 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 napokea mema, napokea mema. Yendarabo, yandarabo, kandarababa. Sema napokea, napokea, napokea. Pokea, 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 pokea afya, pokea afya, pokea uzima, pokea uzima. Yantarabo sandarababa baba. Indarabo kandara ye. Sema napokea, napokea, napokea. Sema napokea, napokea, napokea. Yantarabo kandara baba baba baba. Sema napokea, napokea, napokea. Sema napokea, yes, napokea. Napokea, napokea, napokea. Napokea uzima, napokea mema, napokea mwaka wa amani, napokea furaha ndani yangu, napokea ushindi ndani yangu. Yendarabo kandara baba. Yendarabo yerebo sakarebo. Tunapokea mema Bwana. Asante kwa mwaka mwingine, asante kwa ushindi mwingine, asante kwa uweza mwingine. Yandarabo kandara baba. Napokea. Sema tunapokea. Sema tunapokea, napokea, napokea. Pokea uzima ndani yako, pokea afya ndani yako. Hey, sema napokea, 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 napokea. Yatarabo kandara baba, pokea ndio. Pokea, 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 pokea. Pokea ndani yako, pokea ndani yako. Pokea, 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 pokea. Yendarabo kandara baba. Pokea, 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 pokea. Kila mtu anashinda leo, kila mtu anavuka, kila mtu anatawala. Indarabo kandara baba. Ninapokea, ninapokea, ninapokea. Ninapokea ushindi. Laana zote zinaondoka. Magonjwa yote yanaondoka. Indarabo kandara baba. Ushindi wa Bwana wenye kishindo na ndani yangu. Yantarabo kandara baba. Yendarabo sandarabo. Napokea Bwana. Mwaka huu ni wa mema kwa ajili yangu. Mwaka huu ni wa ushindi kwa ajili yangu. Mwaka huu ni wa kuvuka kwa ajili yangu. Mwaka huu Bwana ni wa kutawala. Yendarabo, yendarabo, yandarabo kandara baba. Mungu wangu, wewe ni mwaminifu Bwana. Umenipa uzima tena, umenipa nguvu tena. Yendarabo kandara baba baba. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mkuu Jehova, wewe ni mkuu Bwana, unatosha wewe. Yandarabo kandara baba. Asante Bwana kwa uweza wako. Asante Bwana kwa neema yako. Asante Jehova. Ninakutukuza Bwana, ninakuinua peke yako, ninakutukuza Jehova. Jehova, Jehova, wewe ni mkuu Bwana, wewe ni mkuu Bwana, nakuinua peke yako.
Jehova, wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwaminifu Bwana, na kutukuza peke yako. Twakuinua Bwana Jehova, twakuinua peke yako Yahweh, twakutukuza Bwana. Wewe ni mwema, wewe ni mkuu Jehova, wewe Bwana watosha. Endarabo kandara Baba, nakutukuza Bwana, nakutukuza peke yako, nakuinua peke yako Bwana. Umetenda mema wewe, tunakuinua peke yako Jehova, tunakutukuza wewe tu Bwana. Endarabo kandara babu, rebasekete yandarabo, tunakuinua peke yako Jehova, Jehova, Jehova. Asante Bwana kwa neema yako, asante Bwana kwa uweza wako. Wewe ni mwaminifu Jehova, tunakutukuza Bwana. Asante Bwana, tunakuinua peke yako. Asante Bwana, hebu mshukuru Mungu hapo ulipo. Tunakutukuza Bwana kwa neema yako. Asante Bwana kwa damu yako ya thamani iliyotupa ukombozi wa milele Bwana. Tunakutukuza Bwana kwa neema yako, tunakuinua peke yako. Thank you Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tumeshinda, sema tumeshinda. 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 Mwaka wa laana, mabaya yote na miaka yote ya giza tumeiacha leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Yule aliyopokea mwaka na ashangilie kwa jina la Yesu. Yesu, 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 Yesu. Ruka kwa Bwana, umepokea mwaka mwingine, afya nyingine, uzima mwingine. Yatarabo. Yesu, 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 Yesu. Amen. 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 Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Hey. Damu ya Yesu, damu ya nani? Damu ya nani? Imetukomboa, imetupa neema. Damu ya nani? Damu ya nani? Damu ya Yesu imetukomboa, imetupa mema, imetupa uzima. Damu ya nani? Damu ya nani? Inanena mema, imetupa mema, imetupa uzima. Damu ya Yesu, damu yake Yesu imetupa uzima, damu yake Bwana imetupa amani, damu yake Yesu imetupa mema. Damu ya nani? Damu ya nani? Damu ya Yesu imetupa mema, imetupa amani. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya nani? Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu imetupa mema, imetupa uzima. Damu ya nani? Damu ya Yesu. Shangilia kwa Bwana. Damu ya Yesu inadumu sana. Damu ya Yesu imetupa amani, imetuwezesha, imetukomboa.